Tumeanza na kundi la wanawake.
Wanawake.
Tumeanza kundi la wanawake ambapo swala kubwa kwa wanawake ni kwamba mpo tayari? Na kama mpo tayari, nini kinatakiwa kifanyike, si ndio? Tunakwenda leo kuendelea na naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Atakuwa na huyu ni Biesta, yuko na mwanamke mwenzake machachari sana.
Ndio, sorry.
Nini? Kuna mtu
Haya, so yani wewe umenisababisha ninashinda kujizuia thabiti kwenye ukurasa wa YouTube.
anasemaje?
Anasema yeye anatokea Katoro Geita, anasema madubu hayo yapigwe marufuku, mke wangu namwachia hela ya mahindi. Nimemwachia hela ya mahindi, kaenda kucheza dubu kaliwa, nimempiga mpaka kazini. Sasa kama upige mkeo wewe naye muelimishe. Lakini Sabato Bwire yeye kauliza huu mchezo ndio upi?
Hela
Dubu wanaweka hela wanapata hela.
iko kama ATM.
Unaweka hela unapata.
ATM mashine.
Tuendelee na ngenga. Asante sana.
Kwa hiyo sasa wanawake wanakwenda kubeto, ambapo wenyewe wanasema hivi, cha kwanza huwa wanaangushana wao kwa wao.
Thabiti. Ah, tushikane.
Yani wanawake wenyewe kwa wenyewe, cha kwanza washikane. Kwa hiyo kutafuta hizo nafasi hizo wanaona itakuwa ni mbinde. Alafu cha pili, zile kasumba zinaendelea kujengwa. Kwamba wanawake wanaweza sijui ni mpaka wawezeshwe na nini na nini.
Mambo haya.
Huu ni mchuano wa ngenga za siasa baina ya Esther, naibu katibu mkuu ACT Wazalendo, akiwa na Judith, mwanaharakati wanawake.
Ngenga za siasa.
Mimi naitwa Judith Godson Mariki, ni mwanaharakati wa mambo mbalimbali ya vijana, wanawake, jinsia na jamii kwa ujumla.
Mimi naitwa Esther Thomas wa chama cha ACT Wazalendo.
Kwa hiyo kabla hatujailaumu mifumo, hatujailaumu serikali, kwa sababu tukiangalia sasa hivi dunia, kama kuna threat kubwa duniani ni threat ya kijana wa kiume kutolewa kwenye nafasi, kwa sababu elimu nyingi zinazotolewa, taasisi nyingi zinazoundwa ni za mtoto wa kike tu, elimu mtoto wa kike, sijui afya mtoto wa kike, yaani hivyo social welfare, vitu vingi sana ambavyo vinamtengenezea mwanamke mazingira ya kuelimishwa, kujifunza na kukaa kwenye nafasi. Lakini pamoja na juhudi zote hizi, lakini bado ukirudi katika ile statistic, takwimu, bado wanawake hatupo kwenye nafasi.
Okay.
Ni kwa nini? Na mifumo inaandaliwa na systems zinatengenezwa. It means kuna jitihada za ziada ambazo sisi hatujazichukua kukaa kwenye hizo nafasi.
Kwa mfano zipi?
Ni kweli
Kwa mfano zipi?
kwa mfano as I said, amelalamika kwamba masuala ya uchumi, wanawake hatuna uchumi, lakini kuna elimu kwa watoto wa kike. Baada ya kumaliza chuo, mtoto wa kike ni wangapi wanaingia sokoni kwenda kujitafutia ajira na kupambana? Tumekuwa na kasumba ya watoto wengi wa kike za msingi wao mkubwa ni kama sijaolewa, anatafuta boyfriend, anatafuta labda hao wanasiasa. Yaani unakuta mfano ni mbunge labda viti maalum, na yeye anatafuta mwanasiasa mkubwa naye amtunze. Kwa unakuta hata ile capacity ambayo yeye amepewa ya kukaa kwenye nafasi, badala ya kutumia huo uwezo alionao kuvuta wasichana wengine na mabinti wengine kwa capacitate, yeye anaenda pale relax na anakuwa another dependent, ila anakuwa ni tegemezi wa viwango vya juu. Kwa hiyo wanawake tumekuwa ni dependent, yani tumekuwa ni viumbe ambao tunategemea sana na tunalaumu sana, lakini hatuna jitihada za binafsi za kutuketisha kwenye hizo nafasi.
Okay.
Wanawake wengi kwenye hizi organization, angalia kwenye taasisi nyingi ambazo viongozi ni wanawake, hao hao watapigana maneno, watatupiana vijembe, watakuwa ndo maadui wa kwanza wa kumtoa mwanamke kwenye nafasi.
Oho.
Lakini tukitoka nje kwenye makongamano yetu tunajifanya tumeungana, tunalaumu mifumo yetu ya ndani. How tunajitengeneza vipi?
No.
Tunaandaje mabinti wa shule? Ni wabunge wangapi walio kwenye nafasi, viongozi wa hizo organization? Umesha kwenye mpango mkakati wako umeandaa sera, umeandaa semina ngapi kwa ajili ya mabinti? Umeshakutana na wangapi kuelekea kwenye uchaguzi? Umeandaa elimu kwa capacitate mabinti vijana wa kike wakae kwenye hizo nafasi, umeshaandaa ngapi? Umeshafanya ngapi? Kwa hiyo kabla hatujatoka nje kwenda kuinyoshea serikali vidole kwenye taasisi zetu, kwenye vyuo, Kwenye shule, kwenye hizi nafasi ambazo tumepewa, tunafanya nini as women kujiwezesha wenyewe? Au ndo tunatoka tunasubiri tarehe 8? Wanawake wengi tunakutana tarehe 8 mwezi wa 3, tunashona sare, siku ya wanawake, tunajifanya tumeungana, ndio kutoka kila mtu naye anakaa na shoga yake, anaanza kumsema fulani.
Siku ya wanawake.
Yaani ajenda inaisha pale pale, lakini in reality hatuna umoja, hatuna ushirikiano, hata huo uwezo.
Oho.
Ndio maana anafika hatua rais anasema hadharani, je, uwezo tunao?
Dada Esther, sasa unajua naona guna mwanamke mwenzie huyo.
Mimi nafurahi kwamba tuna watu pia wana mitazamo tofauti, lakini kwangu mimi nilishasema nakataa sana na ninavunja hiyo kauli ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio. Hii kauli iliwekwa na inavunjwa kwa vitendo, kwa sababu tuna wanawake wengi sana usiku na mchana wanahangaika kuweza kuempower wanawake wenzao
Inatakiwa ivunjwe kwa vitendo.
Labda huku ukimjibu wale maswali yako.
kutoka nje ya nchi na kutoka ndani ya nchi.
Labda ukimjibu wale maswali.
Wengi mno hawalali.
Ukimjibu wale maswali ulivyo recruit wanawake, kuna maswali amekuuliza wakati unaendelea kusema.
Ya, ni kweli. Mi kwanza nimfahamishe tu kwamba sisi ACT Wazalendo tayari tumeshazindua sera ya mwanamke ya kumpa nafasi mwanamke, kwa sababu baada ya kuona hizi changamoto za kuwa na unakuta uongozi wengi wanakuwepo wanaume, wanawake wanakuwa wame left behind. Na ukiangalia hii tumeianzisha hata kwenye level ya kupata wawakilishi kwenye kamati kuu na kwenye halmashauri kuu, 50 kwa 50, wanawake na wanaume. Watu wanafanyiwa uchaguzi kwamba nafasi zipo za wanawake na nafasi zipo za wanaume. Watu wanashindana, wanachaguana, wanapata. Na sasa hivi ukienda kamati kuu tuna 50 wanaume, 50 wanawake. Halmashauri kuu 50 wanaume, 50 wanawake. Na hii imeenda mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa. Na hiyo ni sera na ambayo tuliizindua siku ya mkutano mkuu wa wanawake.
Okay.
Licha ya hivyo, tuna program nyingi sana za kuwawezesha wanawake, trainings hizi ambazo zinawasaidia wanawake katika leadership, wanawake katika kufanya maamuzi yao binafsi, maamuzi ya kijamii, tunazifanya hizo.
Na kadhalika.
Yeah, training nyingi sana tunafanya. Na ukiangalia sasa hivi kaka Sam, ukisema kwamba wanawake uwezo hatuna, mwisho wa siku tusingekuwa na hawa nani, tusingekuwa hata na rais mwenyewe Mama Samia, tusingekuwa na hawa viongozi wengine ambao wako kwenye nafasi kubwa kubwa, akiwemo spika, akiwepo na hao wengine uliowataja wa mfano, ambao mwisho wa siku wamepatikana kwa juhudi za kuwa empowered either na fellow women au na wanaume wengine.
Okay.
Sasa ukisema hakuna wanawake wenye uwezo, mimi kidogo napata doubt. Ina maana ni kwamba hata
Rais, sio kwamba wanawake wenye uwezo hawapo, yaani wa kufikia 50.
wapo.
Unajua maana 50-50 ni usawa ya kwamba, yani kwamba kama wabunge ni 300, wanawake 150 na wanaume 150, wenye uwezo sawa, wanaoweza kushindana sawa kwa hoja na kwa kwenye hizo nafasi na kwenye vyote ambavyo unaviongelea, kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye jamii na kwenye mambo mbalimbali.
Wanaume 150.
Ndio maana ya 50-50. Ndio maana ikaja hiyo kauli ya kwamba je, tuna huo uwezo wa kushindana? Je, wanawake wenye huo uwezo tupo?
Okay.
Sio kwamba mimi sio kwamba mimi ninapinga 50 wanawake kuwa empowered, sio kwamba ninapinga wanawake kuwezeshwa na kukaa kwenye nafasi, ila ambacho mimi ninataka ninajaribu kukijenga sasa hivi ni kwamba tuwe kwenye ile dhana ya kulaumu wengine, wakati sisi kwa nafasi yetu bado tunadaiwa, hatujafanya. Inafika hatua sasa, yani hata wanaume wakituangalia wanatucheka. Yaani watu tunavaa sare, tuna siku kibao, yani kuna siku ya mwanamke, kuna siku
Jamani. Au naibu katibu mkuu, labda kwa sababu Judith hayupo kwenye chama cha siasa, ni mwanaharakati, labda ndio maana kuna vitu vinakushangaza.
Havinishangazi hilo jambo, yani hilo jambo kwenye jamii na watu wenye fikra kama za rafiki yangu wapo, na kwa sababu wanakutana na watu fulani ambao wao wanakuwa engaged nao, na labda mimi naweza nikawa nasema fikra yangu Endana na watu fulani ambao nakuwa na engage nao, kwa sababu nimekuwa involved na wanawake wengi sana, wanaharakati ambao wanatetea haki za wanawake. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hakuna uwezo na kwa sababu naona wanawake wengi waliopewa nafasi, unakuta wengi wana perform na wana perform vizuri, na mifano tunayo. Mfano mzuri tulionao ni wa rais na mfano mzuri tulionao ni wa spika, kiasi kwamba mtu hawezi kusema kwamba leo spika wetu afanye vizuri kuzidi wale spika wengine wanaume. Ukiangalia hata kulikuwa kuna yule nani wakina Ana, wote walikuwa wana perform vizuri. Kwa hiyo mimi ninachosema, wanawake wenye uwezo tupo, tupewe tu nafasi, mifumo iwe
Yani wakufikisha 50 kwa 50.
wapo kaka Sam.
Sasa
Yani the issue is rais ambaye tunasema ndo kiongozi mwanamke, yeye ndio amekuwa kiongozi mwanamke anayehoji kuhusu uwezo, si ndio? Yani sio kwamba yani ukisema kwamba ana uwezo hamna, maanake rais anahoji hata uwezo wake, lakini anachokimaanisha ni kwamba kwa tathmini ambazo zimefanyika, yani kwa namna ambavyo amekaa akaangalia, sio kwamba wanawake wenye uwezo hawapo, inawezekana wapo, lakini wakufikia hiyo 50-50,
Yeah.
yani ndio maana akahoji, je, tupo?
Ibalance pale.
Na kama tupo, tupo wapi? Je, tunapaswa kuandaliwa? Tunapaswa kujiandaa? Na kama tunapaswa kujiandaa, tumejiandaa vipi? Ni kweli tupo. Mimi nina uwezo, lakini nikijiangalia mimi sasa hivi mpaka mfumo uje unione, itachukua process.
No.
Sawa.
Kwa hiyo naamini kwamba mifumo ndio inayoshindwa kutuona, ila sisi tupo.
Sio kabla hujaenda kwenye mfumo, mimi nimeenda, yani kabla hujaenda kwenye 10, anza na moja. Moja ni sisi kama wanawake tumechukua jitihada gani za ziada kukaa kwenye hizo nafasi, kuonekana kwenye hizo platform na kunyanyuana wenyewe kabla hatujafikia hatua ya kutaka mfumo utu recognize na serikali ituone. Yani kama hatujafika kwenye 10, kwenye moja tumefanikiwa.
Ngenga za siasa.
Haya, ndio ngenga hizo na ngenga za siasa ndio hizo hapo. Asante pia kwa jumbe zenu nyingi ambazo tunaendelea kututumia.
Na wanawake wenzako ndio hao.
Haya, anasema Hussein Loya tena anasema kutoka VETA Singida, anasema sio 50 kwa 50 wanawake. Haya, ngoja nisome tena. Anasema sasa imeenda wapi jamaa?
Malizia.
Imepotea tu, sio kwamba nilikuwa na nia ya kutokuendelea. Aha, anasema kutoka VETA Singida sio 50 kwa 50, wanawake wamekuwa na vikundi vingi na hata ukimgusa kwenye sheria hatoboi mpaka hiyo 50 kwa 50 inapitiliza mpaka wanaume wanaonekana kudharaulika. Oh, maskini. Haya, huyu hapa Festo Kemibala amesema pia muwe na hofu na Mungu na kulifuata neno lake, msije kuwa na laana baada ya baraka.
Imetokea wapi? Kuna tukio
Sijaelewa hapa mambo. Tumezungumza mambo mengi najua. Haya. Anasema kuna wanawake ambao mioyoni mwao wameweka mbele kupata nguo, kanga, kofia badala ya kuwezesha nchi hii kuondokana na ufisadi na ubadhirifu wa rasilimali, jambo linalodumaza maendeleo yetu. Wako watu wanadanganyika. Tena msimu wenyewe ndio huu, serikali za mitaa, asiwepo mtu akukudanganya, akakutumia tu akakudanganya ukashindwa kutumia haki yako ya msingi, si ndio? Kama unaona unatamani kuchaguliwa, ingia kwenye kinyang'anyiro, gombea. Kama unataka kuchagua, basi subiria siku ya uchaguzi, kachague, ndo haki yako. Usidanganywe na chochote. Sawa eh? Na hizo ndio ngenga za siasa na hao ndio wanangenga na washachonga ngenga zao. Asanteni pia kwa nyinyi ambao mnaendelea kututumia jumbe zenu. Asante pia kwa wengine ambao wanatuandikia kupitia 0683802966. Na waona wengi kabisa akiwemo Asha, naye nimekuona Esther, na wewe nimekuona wadada hawa. Sasa hawa wanazungumza kuhusu kutoka Mkenge Singida. Yeye anasema anatupata vizuri kabisa, lakini Anasema hivi, tusigombanie, tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito.
Okay.
Ni kuwa wazalendo tu, asiyekuwa mzalendo amtaka maslahi ugombania fito. Mkambarani, Morogoro. Asante kwa jumbe zako na wengine wengi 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 ambao wanaendelea kutuandikia. Saa 1:33, ni kukumbushe tu unaweza kuendelea kupata burudani kutoka Azam TV. Burudani iko huko, unaweza ukaamua wewe utatazama nini, lakini kuna burudani za kutosha. Unaweza ukatazama tamthilia, unaweza ukatazama michezo yani mpira, unaweza ukatazama filamu, unaweza ukatazama habari na mambo mengine mengi sana yamejaa huko kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV.
Ndio.
Sawa. Sasa nikwambie tu, kama wewe unapenda kuangalia filamu, unaweza ukacheki sinema zetu, kuna filamu pale zinakuwepogi. Lakini kama unapenda kucheki tamthilia pia za Kiswahili, sinema zetu pia utaburudika na tamthilia kama Picha Yangu na Connection. Lakini kama unapenda zile za mbele zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, huko pia ziko. Unaweza ukacheki Golden Boy, unaweza ukacheki El Paslan na Game of Witches. Lakini kama pia unapenda za Kizungu, ipo Cabo pale, iko Good Father of Harlem, iko Brave and Beautiful, ipo Class of 09. Zote hizo unaweza ukawa unafurahia zako vizuri kabisa ukiwa nyumbani kwako na mambo yakawa yanaenda kama ambavyo wewe umepanga yaende. Lakini najua wako wengi ambao wanapenda burudani ya soka. Sasa burudani ya soka imejaa huko Azam TV, yani imejaa.
Kwa kweli imejaa mpaka inamwagika.
Wewe utakuwa tu unaamua wewe unatazama ligi gani, lakini kwa uchache ziko ligi nyingi sana unaweza ukazifuatilia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, ikiwa pamoja na Carabao Cup.